Nazungumzia comment tofauti tofauti, watu wameweza kukubali combination yenu ambayo mko nayo. Huku ni kwamba tunazungumzia mambo ya uchawi, lakini ukija huku ni upande wa maombi. Nataka kujua hii combination ilitokana na kitu gani zaidi?
Au ngaza naanza.
Hii combination kwa sababu tulikuwa tunawaza hawa watu wakiungana kitu gani kinaweza kikatokea kwenye maisha ya kawaida. Hawa watu wakiungana kwenye maisha ya kawaida ni watagombana, ila kuna namna pia inaweza ikakaa kwenye ucheshi wagombane huku watu wako wanacheka. Kwa hiyo tukaona kama vile kwamba nikiwa napiga collab na huyu bwana nikiwa kama nani mganga afu yeye ni mtumishi, vile tunavyopishana ndio ucheshi wenyewe unavyokuja.
Na mnatumia muda gani zaidi kuweza kucreate content zenu?
Kila kitu kinatakiwa maandalizi, tunatumia muda, tunachukua muda kuandaa, kuweka sawa, kuchuja baadhi ya maneno, tusitukane, tusitoe, tusikashifu watu. Kwa hiyo kuna kamuda kanachukua, kitu ni maandalizi.
Sawa, tuzungumzie hili ambalo limeweza kufanyika hivi karibuni. Nazungumzia tuzo za comedy ambazo kwa mara ya kwanza kabisa tumeanza nazo mwaka huu. Nataka kujua kwenu kwanza mapokeo yalikuwaje? Nianze kwako Pastor.
Mapokeo yalikuwa makubwa sana kwa sababu ni ndo kwa mara ya kwanza kufanyika nafikiri East Africa. Ni mara ya kwanza kufanyika tuzo za comedy, alafu ni tuzo ambazo zimefanyika kwa ukubwa kwa sababu pia mkuu wa nchi alikuwa anazijua, ni kama amezirasimisha, si ndio? Kwa hiyo ni kitu kilikuwa kikubwa sana kwetu, furaha sana kupokea tuzo mbele ya mheshimiwa. Sawa, hata kama hujapokea, kuwepo tu kwenye ile mmoja kati ya washiriki, jina lako likatajwa na mheshimiwa akiwepo yule, kwamba anakuwa anakutambua kwamba oh, kuna mtu fulani pia yumo. Kwa hiyo kitu kilikuwa ni kikubwa sana kwetu. Yeah.
Sawa, AZABOI, nini zaidi umejifunza kwenye tuzo za mwaka huu kakaangu?
Kitu nilichojifunza ni kwamba comedy ni kazi rasmi, ni kazi ambayo ni ya kuheshimiwa. Kwa ni swala la kwa kitu, somo kubwa ni kwamba ni uvumilivu, kila kitu kwa muda wake. Kuna muda hapo nyuma kidogo ilikuwa ni kazi ambayo haiaminiki mtaani, ila siku zinavyozidi kwenda ni kazi ambayo inazidi kuaminika na kuaminika zaidi. Kwa hiyo inaleta uwanja mpana wa watoto kujichagulia vitu vingi vya kufanya. Zamani kulikuwa wana limitation, nataka kuwa mwalimu, kuwa daktari, pilot, na pilot yenyewe hawafiki. Umeona, ni ualimu hapo hapo ualimu, au daktari wachache. Mpira ndio hivyo sasa. Kwa sasa watakuwa wanaenda hadi kwenye mamipira. Kwa hiyo inaonyesha kwamba unaweza ukategemea kipaji kupata hela. Yeah.
Sawa, tukiachana na hizi ambazo zimefanyika kwa mwaka huu, mwakani tunafahamu kabisa zitakuwepo. Nini zaidi ambacho tunapendekeza au tunashauri kikiweza kufanyika mwakani, mwaka jana kilifanyika, itakuwa mzuka zaidi?
Nafikiri wao wenyewe waandaaji wameona sehemu zenye mistake ambazo zimefanyika, sehemu ambazo wanataka waongeze categories. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni watu wana akili timamu na jopo lao ni kubwa, lina uweledi. Kwa hiyo nafikiri kwamba kila kitu kitakuwa sawa mwakani. Yeah.
Hivi huwa inakata kiasi gani kwamba mtu umecreate content yako kali kabisa, unahitaji kuweza kumchekesha mtu alafu inatokea kama kitu hakijakubalika hivi? Huwa inakata kiasi gani?
Haikati, inakwambia tu kwamba hichi panchi zake ni nyepesi. Tunaomba, yani wao wenyewe wanakuambia naomba panchi za juu. Hizi ndogo sio, yani sio level yako hii tunavyokujua wewe. Kwa hiyo haikati, nakupa wewe unajua kweli hapa nimekuwa mvivu wa kufikiria. Ila kama wanakubali kila kitu wanakujaza ujinga. Mimi nikiona wanakataa, nimetuma nimeona kabisa comment zenyewe zieleweki na ninajua wananikumbusha acha uvivu wa kufikiria, naomba fikiria. Zikate zinanikumbusha.
Sawa, AZABOI, ushakutana na comment kama hizo za kuweza kukatisha tamaa kwamba labda mtu hajakubali kitu ambacho umekuwa umekifanya? Pastor hapa anakuambia yeye kwamba zimkati kabisa hizo.
Nishawahi, yani hizo zipo, yani sio nishawahi, yani nishawahi nikaa vile kwamba saizi nimeshavuka. Zinatokea kila siku jamani. Mtu ambaye ni role model wa watu wa entertainment wengi, Diamond Platnumz, anapata comments mbaya na ndo anatazamwa na wengi. Samatta kwenye michezo ndo anamtazama sana, lakini bado anapata comments mbaya. Mimi ni nani AZABOI nisipate comments mbaya? Kwa ni comments za kawaida ambazo tushazizoea. Watu ni wengi sana hivi, Tanzania wapo ngapi? Milioni ngapi?
Takwimu hizo ndo sina.
Una kama huyu bwana hana takwimu, unaona. Ni mmoja wa watu ambao akili zao ni washenzi kiufupi. Kwa Watanzania ni wengi sana. Kupata wale wote hawakubali ni ngumu sana. Yesu mwenyewe hukubalika na wote. Unaambiwa kulingana na historia na uhakika alikuwepo watu wanakataa. Kwa ni kitu kizuri sana pia kukataliwa. Inaonyesha kwamba sense of humor inakuwepo, kwamba ubinadamu ule.
Bana, mimi niwashukuru sana wazee wangu.
Sisi tunashukuru sana mzee.
ST Bongo, nyumbani kwanza.